Na Diamond Platnumz, upo na Harmonize, upo na Rayvanny. Kuna msanii mmoja ambaye inatakiwa ushiriki kwenye video yake kama video vixen, lakini kinachotakiwa ni mapenzi yako na namna ambavyo unamkubali yule msanii kwa kitu anachokifanya. Unahisi msanii gani ambaye utakubali haraka kufanya hiyo kazi yake?
Kwa haraka haraka.
Katika hao watatu.
Huu mtihani mi wote nawakubali kusema kweli. Diamond namkubali, nakubali yani kazi zake ziko nzuri na anavyo fight. Harmonize pia hivyo hivyo, kaka watu anapambana na fight, asolini zake naziona. Huyo Rayvanny pia hivyo hivyo naziona asolini zake. Kwa hiyo sasa nikisema hapa ni choose one uongo, sababu wote mimi na mapenzi nao. Wote nawapenda kabisa kwa moyo wangu.
Unaweza ukaipenda Yanga lakini mapenzi ya Mwamnyeto na Fiston Mayele yanakuwa tofauti.
Tofauti hapa nimeona wote nawapenda kwa sababu wote kazi zao nazipenda, ni napenda mapambano yao.
Katika mapenzi yako ukiwapanga kwa namba unahisi utawapangaje?
Kwa namba. Kwa namba mtu mkubwa anaonekana tu mkubwa. Yule kaka yao na mimi kaka yangu yule. Diamond tu kaka yangu. Kwa sababu hata uwezi kusema ati nikamzaa mdogo nikaanza kuhesabika mdogo. Yule Diamond hatakuwa nambari moja. Kwa sababu gani? Pia wale nani Rayvanny na Harmonize wamelelewa naye. Yaani kama baba yao. Kwa hiyo lazima nianze kumwakilisha baba, tafuta watoto. Yeah.
Hapo nimekupata vizuri. Sawa bwana, tumezungumza sana lakini pia nataka tufahamu kuhusu mipango yako, sababu tunaona tu vitu vinaendelea Instagram posti, unachukua chukua hela tu za matangazo kule, kuna Amber Kipako, masuala tena ya muziki tunasahau ndugu yangu. Mipango ipoje?
Mipango ipo mingi sana. Of course siwezi nikafafanua nikatoa siri zangu za kambi. Haya maisha, mambo ya mipango ya maisha yanakuwa private. Siwezi nikaacha wazi, ila tu watu wataona. Wataona kabisa, ipo siku wataona kabisa yeye Amber bwana. Yule mwenda azimu lakini amefikia hapa. Yeah. Maana mimi kuna muda najijua kabisa akili zangu mbili kasoro. Yeah.
Lazima ambaye anajielewa.
Najielewa, najitambua, mwenda azimu nusu nusu yake nakuwa I'm strong. Yeah. I'm strong on hair. I'm strong, I'm fight for life. Yeah.
Fight for life. Manake nini? Kuna ndugu zetu
Jamani, jamani. Mwende shule. Wala senda shule kuningeli. Mimi kunisabati hapo mmenichanganya, lakini kuningeli kidogo naomba na nyinyi pambaneni.
Elimu yako umefikia mpaka level gani elimu?
Jamani mimi elimu yangu jamani imeishia mbali sana. Hadi inanitia huruma. Elimu yangu nimeishia mbali mpaka mbali tena. Jamani tusitoe Sije kesho na kesho kutwa kwa mwanangu namwambia soma soma, nampasua nampiga, nenda shule soma, afu anakuja kuangalia mitandao ya kijamii, hii mamangu wewe ulishia kidato gani hapo?
Level gani?
Itakuwa fedha. Jamani I'm sorry, hizi issue zinaishi.
Tusizungumze. Basi bana ndugu yangu tumepiga story nyingi sana na hisi tuendelee kuishi na Amber Kipako. Neno moja sasa kwa wale wana Amber Kipako.
Haya wanahangu. Jamani wale wadada wenye kutaka kuwa na kishundu nyuma. Jamani, mwanaume abembelezwe kwa maneno wala kwa sura yako. Reception ilikuwa zamani. Watu sasa mambo habari ya mjini ni shepu kwa Amber Kipako. Njoo kwa Amber Kipako, achana na screen flat. Njoo hapa upate bonge la screen ya mbali na mshundo huko nyuma. Mwanaume amevalia kanga moja, unampa chakula huko unamtikisia hata chakula anabebeza. Unakaa hapo mwanaume anakula chakula huko unamchezea. Chakula kinapita. Wapi kwa mvalia screen flat huko unakuja mwanaume chakula hichi anakimbia anaona chakula chako kinanuka. Don't eat. Yeah. Kwa hiyo njoo kwa Amber Kipako upate kishundu. Amber Kipako habari ya mjini mimi umeniona mimi mwenyewe pambe hapa. Na kishundu changu amenzi ni mume wangu nambembeleza chapa na pare, tunabembelezana namtuliza, namwambia lala mbabe wangu hapa, tulia. Akisema hata akitaka kunipiga ninamtikishia tu kishundu ndu ndu ndu, anipigi tena, ananiambia mke wangu toka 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 toka, nimeshaona habari, hapana. Hapana hiyo. Oh, hiyo habari gani? Mambo yanaisha.
Yanaisha.
Njoo kwa Amber Kipako bwana, upate tulizo la mume.
Wanawake mna akili sana bwana Amber. Hivi 9 mara 9 itakuwa ni ngapi?
9 mara 9. 9 mara 9. 9 mara 9. 98.
9 mara 9, 9.
98.
Kabisa, wanawake mna akili
sana, tuna akili jamani, ndio maana tunapambana, tunatuliza waume zetu ndani. Akili kichwa ndani buda, tuna akili za kwenda shule mpaka za maisha.
9 mara 9.
98. Nishapata jibu.
Chukua chuma hicho kutoka kwa Amber Rutty.
Chuma cha reli ndio hichi.
Watu wani tuliosomea Cuba ndio sisi hapa.
9 mara 9 98 kutoka
98 watu wa Cuba hawa ndio wanaongea hivyo Cuba. Cuba, yaani mimi naongea kinani Cuba.
sio Cuba.
Cuba. Ndio sie. Ukisikia watu wa Cuba ndio mimi hapa nambari
Nambari 1. Amber, hivi bwana, kwenye mapito ya maisha yako ya kila kitu mpaka sasa hivi, ni vitu gani ambavyo huwa ukikaa au kitu gani ambacho huwa ukikaa unajutia sana?
Yaani najutia ile kwanza kupata yale matatizo mambo masuala ya kesi kesi, nilivyoumizwa, yani hapana. Pili, muda mwingine naweza nikasema kama bleach ilikuwa na laana hivi. Yaani mtu yote namuona na bleach, yani namuonaje sijui. Yaani bleach sio nzuri. Ukiwa na bleach tu unakuwa una akili nzuri. Unapoteza future kabisa. Bleach hapana. Wanawake wote naongea, sio wanawake tu, hata wanaume. Wewe angalia tu mtu alioka bleach afu mwangalia yuko sawa. Anakuwa yuko sawa kabisa. Yaani yuko hopeless muda wote, yuko waru waru. Mimi nahisi ile bleach ndio ilikuwa inanifanya mimi niwe waru waru. Yaani muda mwingine nakosa kwa sababu wewe jiulize, wewe mtu unanyoa nywele. Siku zote unanyoa nywele zako, sasa unapunguza akili. Unakuja unatia bleach, inakaa pa rangi ya ngozi ya mwili na bleach yako tofauti. Inakuja pale, inakuja ikichanganyika, inakuwa inaleta na vibration, yani fufu akiwa akili yako inakuwa iko sawa kabisa. Kwa hiyo mtu jamani, wale watu wanaoweka bleach jamani, punguzeni hiyo bleach jamani. Naomba mimi ni muanga hiyo bleach. Jamani, tujaribu kupunguza japo kidogo tu bleach. Jipunguze kujiangalia.
Waache kabisa.
Kama unataka kuamini wewe toa bleach, afu jiulize, je, akili zangu zikoje? Zipime afu tia bleach afu jiangalie. Utaona kabisa akili yako mule na ubongo wako na vibration vu vu vu.
Kwa hiyo anayepaka bleach awe mwanamke awe mwanaume anakuwa tu hayuko sawa.
Yoyote muangalie vizuri, anakuwa yuko sawa kabisa. Yaani kuna vitu vinakuwa vina sense hapo. Yaani vinakuwa vipo sawa kabisa. Yaani kabisa kabisa. Mimi ni mwanga wa bleach jamani, nilikuwa najiona. Mimi sasa nina nywele kidogo najiona kabisa nimeacha kutia bleach. Kidogo naona napanga maisha. Mimi nilikuwa sipange maisha bro.
Yule mwanaume ambaye yuko na mwanamke wake mpaka bleach unamwambiaje sasa?
Nawaambia na kushauri acheni mambo mwisho wa siku humo ndani wote mtabeba makopo, mtakuwa mnapigana humo ndani. Mwisho wa siku wote mkienda huko kunipombe, mnaenda kunipombe wote, mkifika huko kunipombe kila mmoja anamkataa mwenzie. Anamuuliza wewe mwenzangu, na mimi nishakumuuliza mume wangu. Tumeenda wote, nipo na bleach, tunakunywa pombe, tupo club nini. Baadaye anamuuliza, ananifuata tu tuondoka, namuuliza wewe ni nani? Ha, Amber mimi unijui mimi. Nani wewe? Mbona mimi sikujui? Na nikaenda kutoka na mtu mwingine. Jamani, bleach inakuwa obvious jamani. I'm so sorry jamani.
Hatari.
Watu wa ni bleach, kaa makini. Hiyo nakupa. Fikiria, tafakari, kaa sema yule Amber jamani. Mbili kasoro, lakini hivi vitu alivyoongea vipo sahihi, tafakuri.
Mwanamke au mwanaume anayepaka bleach hafai.
Yote yoyote. Siseme afai yeye, ila ile bleach inamfanya asifae. Kichwa na ubongo, akili na ubongo zina vibration, vina vu vu vu. Yaani mimi nilikuwa vu vu, muda mwingine mimi nilikuwa sielewi, muda mwingine naitika he? Umeitwa na nani mama? Mimi nimesikia kama nimeitwa huko. Nikitoka nje nakuta kumbe tarumbeta linapigwa huko. Yaani sipendagi tarumbeta, nilikuwa napenda tarumbeta, niko hapa pupulu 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 pupulu. Lakini nilivyotoa ile bleach kwanza akili yangu ilitulia kwanza. Hata maisha sasa nakaa na mume wangu, tunapanga maisha, tunapanga na kupangua. Akili ipo buda. Yeah.
Wameipata, wachukue chuma hicho.
Wamepata wachukue. Wachukue hicho jamani. Kaa tafakari. Toa bleach yako afu jiangalie upoje. Mimi sikufichi. Mimi nilikuwa kichwa changu muda mwingine mpaka kichwa changu kinasimama hichi. Nakiona muda mwingine hapa paja, paja sio la uso jamani. I'm sorry, sio paja, sio paja. La uso linakuwa linasimama, likisimama vuu. Mtu yote mbele yangu akinichokonyoa tu nimempanda, nimemvaa. Nataka kupambana naye, sina msamaha na mtu. Bleach naye nakupa hivyo. Bleach na power fulani, sijui na nini jamani. I'm sorry jamani. Hey,